Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR wana Super Nkurukumbi kutokea mkoani Kagera. Mchezo huu ulikuwa wa kuvutia sana kwa sababu Yanga Sports Club wameweza kurejea katika yale makali ambayo kwa upande mwingine watu wengi walitamani kuyaona ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kupendezwa na ushindi wa mabao 4-0 ambao Yanga Sports Club wameweza kuyapata mbele ya KAGERA SUGAR, like video yetu alafu tuambie katika kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha hii leo. Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club walikuwa aggressive sana, kwa sababu tunashuhudia katika dakika ya 32 kupitia kwa Clement Mzize akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, Yanga Sports Club waliweza kupata mkwaju wa penalti katika dakika 37 mara baada ya Israel Patrick Mwenda kuangushwa ndani ya box, lakini penalti hiyo ikapigwa na mwamba anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, lakini golikipa wa KAGERA SUGAR akaweza kuudaka mkwaju huo wa penalti. Lakini Yanga Sports Club katika kipindi cha pili wakaweza kurejea wakiisaka klabu ya soka ya KAGERA SUGAR, na ndipo katika dakika ya 60 kupitia kwa Mudathir Yahya Basibasi katika uwanja wa KMC Complex simu ziliweza kuita kwa sababu aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili. Lakini tunashuhudia katika dakika 78 mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia aliweza kuangushwa ndani ya box na Pacome Zouzoua akaweza kupiga penati, na penati hiyo moja kwa moja ikaifanya klabu ya soka Yanga kupata bao la tatu. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Kennedy Musonda katika dakika ya 86 kutokana na cross ambayo iliweza kupigwa, basi akaweza kustrike kichwa safi na kuweza kuiandikishia klabu ya soka ya Yanga bao la 4, na tunashuhudia mpaka mwamuzi wakati anapulizia kipenga chake, basi Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR na kuweza kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa Yanga wamecheza mechi 16, wakishinda michezo 14, wakipoteza michezo miwili, wakifunga mabao 36 na kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 30, wakiwa na pointi 42 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku wapinzani wao ambao ni Simba Sports Club wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 15, wameshinda mechi 13, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 31 na kuruhusu mabao 5, goal difference ni mabao 26, wakiwa na alama 40 katika nafasi ya pili ya msimamo. Na ikumbukwe Simba mechi yao wataicheza siku ya kesho, yani Jumapili, dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo tunaona msimamo kwa sasa unavutia kweli kweli. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kumalizika na Yanga kuibuka na ushindi huu wa mabao 4-0 kupitia semaji la Yanga Sports Club Ally Kamwe ameweza kutamba kwa ushindi huu ambao Yanga wameweza kuupata. Anasemaje Ally Kamwe? Ally Kamwe anasema hivi: kwa niaba ya wachezaji naomba radhi kwa ushindi kiduchu wa leo. Huyu ni Ally Kamwe kwa upande wake akijaribu kuomba radhi wananchi kwa sababu wamepata ushindi kidogo, ambapo kwa upande mwingine ushindi wa mabao 4-0, wao walitaka kushinda mengi zaidi. Kwa hiyo tunaona Ally Kamwe anamaanisha kwamba Yanga sasa ni Yanga ya moto ambayo moja kwa moja itakwenda kuziadhibu zile timu ambazo moja kwa moja zitakwenda kukutana na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo Ally Kamwe anaomba radhi kwa ushindi huu kiduchu ambao Yanga wameweza kuupata hii leo. Lakini kupitia kwa aliyewahi kuwa meneja habari wa Yanga na Simba Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, yeye kwa upande mwingine kama kawaida ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandikaje? Akaandika alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo ameweza kuyapata, kwa sababu kama si Mwenyezi Mungu basi wasingeweza kuyapata matokeo haya, na kuweka emoji vya kushukuru. Kisha akaandika hivi: Pointi tatu muhimu kwetu, akaweka ile alama ya dola ni emoji ya nguvu, kwamba kwa upande mwingine ni pointi ya kiume ambayo ameweza kuipata. Akaandika hivi, thanks our player and technical bench, hapa akiwashukuru wachezaji na benchi la ufundi kwa ushindi huu ambao wameweza kupata, kisha akawapa tano. Huyo ni Haji Sunday Manara katika mitandao ya kijamii akiwasifia sana Yanga kwa ushindi huu ambao wameweza kuupata hii leo na kuweza kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.